TPBC hapa baadaye karudi kwa kupitia baraza. Baraza wakaipa mamlaka ya kusimamia ngumi za kulipwa mwaka 2016 mwezi wa 8. Fujo zikaanza, tumezuiwa sana kufanya mapambano, vurugu kubwa sana, tunazuiwa kufanya mapambano mpaka watu wengine wakaamua kwenda kuuliza nini maana ya usimamizi. Ilibidi watu wafike mpaka mahakamani. Sasa katika kufika mahakamani tukaonekana kwamba ile kesi itolewe mahakamani ili mambo yamalizike nje. Kiukweli Mheshimiwa Harrison Mwakyembe tarehe 9 mwezi wa 10 aliitisha mkutano wa wadau wote wa ngumi za kulipwa. Baada ya kuitisha mkutano, kila mtu akamuuliza shida zake. Na sisi tukasema kwamba hapa tunatakiwa tuundwe chombo ambacho kitakuwa regulatory authority, ambacho kitakuwa kinasimamia taasisi zote zinazoendesha ngumi za kulipwa. Tulikubaliana hivyo. Dr. Harrison Mwakyembe akasema kwamba ataitisha mkutano. Akaitisha mkutano tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2018 pale uwanja wa Taifa. Ikaonekana kwamba tuunde kamati ambayo tulipigia kura, kamati hiyo ambayo ndio ingekuwa ya kusimamia ngumi za kulipwa. Sasa kitu cha ambacho nayo kamati ilikuwa inatakiwa ifanye vile majukumu yale ambayo ilikuwa inafanya TPBC. Tumekuwa tukishirikiana vizuri na kamati kwa sababu ilisema kwamba baraza nao wakawapa barua kwamba tusifanye mapambano bila kuomba kibali kutoka kwa kamati. Tumeshirikiana vizuri sana na kamati. Lakini wale wale waliokuwa wanaendesha fujo katika TPBC wakapenya kuingiza vurugu si hatujui kwa njia, kwa nia gani. Kwa sababu hapa ninaweza hapa kuwa na message moja nilitumiwa na hapa. Hii message inasema tumemtia hasara milioni 30 katika kuua makampuni yetu, haya makampuni ya ngumi. Na huyu ndio alikuwa na facilitate mgogoro wa TPBC na sisi makampuni. Kwa hiyo tunashangaa kwamba tumemtia hasara kwa sababu gani na amempa nani hizo milioni 30? Lakini sasa hiyo haitoshi. Tarehe 15 mwezi huu wa 5 akatuma tena tarehe 21 mwezi huu wa 5 akatuma message kwamba kesho mnakuja kufungiwa na waziri. Umeona bwana? Mnakuja kufungiwa na waziri. Tarehe 21 hiyo. Tarehe 22 saa 5 asubuhi akatuma tena message nyingine. Akatuma tena message nyingine ambayo iko hapa. Anasema yamebaki masaa mawili mnakwenda kufungiwa. Kwa hiyo lengo langu litakuwa limekamilika. Ingine tena akasema katika message hizi nazo sijazifuta, akasema tulianzisha mgogoro tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2016 na sasa tunafanikiwa kuyaua makampuni tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2018. Anatuma messages, sizifuti. Ndio maana sisi hata mwenyekiti wa kamati alipokuwa anatoa zile taarifa kwa waziri, sisi hatukuweza kujibu yote kwa sababu hatuna hoja, hatuna cha kumwambia waziri. Lakini ilikuwa ni hoja ambayo ya kutuchonganisha tu na mheshimiwa waziri, kusema kweli. Kusema kweli. Na ndio maana tulisikitika sana, tukasema hapana, tunaomba na sisi tumuone. Kwa bahati nzuri alisema pale pale, akasema anakubalia, Fanyeni haraka mje mnione. Ndio maana kwamba tunayo mengi ya kumwambia yeye Mheshimiwa Waziri, yeye ndio atakayeamua, kwa sababu yeye ni boss na yeye ndio mwenye dhamana ya michezo katika nchi ya Tanzania. Atagundua tu, ataona kuna tatizo gani. Ni kwamba tu chuki tu binafsi ambazo zilikuwa za TPBC watu wakazihamishia kuingiza uchochezi kwa kupitia, yani kuwashawishi watu wengine. Kwa sababu kamati alivyoiteua Dr. Harrison Mwakyembe ilikuwa na watu 13 ambao wamo wale ambao tulikuwa tunagombana nao tulipokuwa TPBC, lakini by then akaja akaichuja kamati ikabaki na watu 6. Sisi hatuna shaka na Dr. Harrison Mwakyembe. Ni waziri mahiri, ni waziri ambaye ana uweledi, ni waziri ambaye anajua na ni mwanasheria, na yeye ni mwanasheria. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tukipata nafasi ya kuonana naye tutampa vielelezo, tutampa ushahidi kwamba sisi kusema kweli hatuna sababu sisi ya kuwa chanzo cha vurugu, kwa sababu sisi tunafanya kazi hii kwa nguvu, tunafanya kazi kwa mapenzi kabisa, na ndio maana tunakuwa na wapenzi wengi katika nchi ya Tanzania. Sisi tunafanya kazi kwa uaminifu. Kwa hiyo hatuoni sababu, mpaka tulishangaa hizi taarifa hizi, hizi taarifa zimetoka wapi jamani? Lakini tulizipokea kwa sababu kuna baadhi ya watu wakipata fursa ya kuongea kuwa karibu na viongozi wa serikali, hizo fursa hawazitumii vizuri. Hawazitumii vizuri zile fursa. Kumbe ukiwa karibu na kiongozi wa serikali inabidi utoe mawazo ambayo yatajenga. Wengi sana unaweza kuta kabisa anaelewana na kiongozi fulani wa serikali, anatumia ile kujuana naye kule kufahamiana naye kama ni kwa kuwaumiza watu wengine, jambo ambalo si kweli. Kwa hiyo sisi tunataka tumthibitishie Dr. Harrison Mwakyembe, sisi ndio ambao tumeleta amani katika mchezo wa ngumi na hatuna historia yoyote mbaya katika historia ya ngumi za Tanzania, hasa sisi TPBO. Sisi tuko yani, wallahi kama hata uulize wananchi, hatuna matatizo. Hatuna matatizo. Ndio maana nilisikitika sana mwezi wa Ramadhani na kuja kutwishwa mzigo kama ule, kwa kweli sikusikia vizuri. Mimi ni Muislamu, lakini naamini kabisa tutakapokutana na Dr. Harrison Mwakyembe ni mtu mwelewa, ni mtu ambaye anapenda michezo. Kikubwa zaidi anautakia mema mchezo huu wa ngumi za kulipwa, na ndio maana akaunda kamati tutengeneze rasimu ya katiba ili kutengeneza chombo ambacho kitatuvusha kuondokana kabisa kabisa na migogoro. Na sisi tusingependa kuwathibitishia wananchi kwamba sisi ni chanzo cha migogoro. Hapana, hapana, hapana. Nitazungumza lugha hii ya kukanusha mpaka nakufa, kwa sababu kwa kweli ni jambo ambalo limeniuma sana, limeniuma sana. Nyinyi Global mnajua tumefanya kazi na Global, nyinyi publishers mmenipa matamasha chungu zima na waratibia kwa njia ya uaminifu, tunaachana za salama, hakuna matatizo. Watu wengi sana wanataka matamasha yao wanaletea TPBO kwa uaminifu, lakini kusema kweli hapana. Na kama lipo lililojificha basi Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atakayeliweka hadharani. Lakini bado nia yetu kumuona Mheshimiwa Waziri, tuongee naye, tunamheshimu waziri wetu, na hatuoni wala hatusemi wala hatutasema kwamba kakosea. Hatutasema kwamba kakosea hata siku moja, isipokuwa tu tutakapokaa naye, naye atusikilize, najua ataelewa. Lakini kusema ukweli, kitendo kile mimi kimenisikitisha sana sana sana. Kwanza kimenipa usumbufu sana kwa familia yangu. Pili, marafiki zangu ambao wanaona vyombo vya habari nje ya nchi wamenipigia simu. Mimi nafanya kazi kwa uaminifu mpaka nimepewa uwakilishi wa shirikisho la ngumi za kulipwa duniani, WBF la dunia kubwa, shirikisho lenye wanachama wa nchi karibuni 58. WBF, mimi nawakilisha Tanzania. Mimi ni rais wa shirikisho la ngumi la Afrika Mashariki na Kati.
Lenye wanachama wa nchi 12. Siwezi kufanya vurugu kwenye ngumi hata siku moja. Vurugu ambazo naweza kuzifanya kwenye ngumi ni kuwakusanya wapenzi wa Tanzania waje kwa wingi kwenye kumbi za ngumi, washuhudie ngumi. Hiyo ndio vurugu yangu kubwa ambayo naweza kwa kupitia promotion naweza nikakusanya watu, na ndio maana tumefanikiwa sana katika hilo. Lakini siwezi kuoppose au kufanya vurugu ya aina yoyote ambayo inaweza kusababisha jinai. Siwezi. Never ever.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.